Baba tuendelee kumwombea sana. Amina. Tuendelee kumwombea sana, ni kile kiwango tulichopo tuongeze zaidi. Mimi ninajua amepitia wapi mpaka sisi kuweza kuwepo hapa leo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Pia kwa watoto wangu wazuri, tunawapenda sana, tunawaombea. Pia msijione ni wapweke. Amina. Mimi ni mama yenu wote na huyu ni baba yenu wote, na kuna wachungaji hapa ni wababa na wamama, wote ni wazazi wenu. Amina. Mmemsikia baba pale mzee Shedrack, si mnamwona amekuwa ni mtu mzima. Alipita kwenye changamoto kama ya kwenu, lakini Mungu amemfanya leo anafanya kazi ofisini, ana mke, ana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo mlipo sio kwa bahati mbaya, ni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini kila ambacho mnatamani mkimwelekea Mungu, Mungu atafanya. Amina. Najua katikati yenu kuna madaktari, kuna manesi, kuna wachungaji, kuna watu mbalimbali. Endeleeni kuomba kwa ajili ya hizo ndoto zenu. Endeleeni kuwa watiifu kwa walezi wenu, endeleeni kuwa watiifu kwa watu mbalimbali ambao wanakuja kuwatembelea na kuwaona. Mungu atafanya kila ambacho mnatamani kwenye maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nisiwe na maneno mengi sana kwa sababu najua mna njaa. Amen. Amen. Lakini nawapenda wote. Asante. Amen.